Kutanta mantetele, tunaomba tunanuia kwenye nazizi, tuongezwe nafasi za tupandishwe cheo ofisini, bosi atusikilize sisi, tupendwe na wafanyakazi wote mpaka na walinzi, mpaka familia kabisa ya bosi tupende.
Tawile, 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 twende bosi atupe ofu hadi Jumatatu.
Tawile, tawile,
Tawile, tutumie gari ya bosi kokote tuendapo, hata tukikutana kidimbwi asituulize tumekuja kufanya nini.
tawile, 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 na tuongezee mshahara, apunguze mishahara ya watu wote kazini, atupandishie sisi.
Tawile, Tawile, Tawile,
Hata tukigongesha gari yake asitudai.
Tawile,
Wakulu mtusikie jamani, wakulu tunanuia. Naomba jamani mtusikilize.
Tawile, Tawile,
Mke wa bosi atupende sisi kushinda yeye.
Tawile,
Pia mumpe wakulu, mumpe bosi ugonjwa wa kusahau ofisini hela.
Tawile. Tunaomba wakulu, mshahara usiwe kwa mwezi, uwe kwa wiki.
Wakulu, wakulu
Tunaomba mtusikilize.
kabisa kabisa, wakulu tunawategemea wakulu, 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 wakulu.
Na mimi naomba nikiba mboga nisipijwe. Hata kama nikipijwa nisipijwe na baba, nipijwe na mama. Baba na kipigo kikali sana.
We mtoto umetumwa? Kaone. Eti kanaomba na hichi kinaomba maombi.
Wewe unajua sisi tunaomba nini?
Mimi nakuta mnaomba na mimi na matatizo yangu kasema niombe. Kwa kuna tatizo?
Wewe unajua tunaomba nini? Dua zingine sizo utajitafutia matatizo.
Ondoka hapa.
Acheni roho mbaya, vunjeni nazi, maombi yafike.
Cut, cut, cut. Dada sijaipenda. Sijaipenda kabisa kabisa. Nikikwambia lia lia nataka ulie. Usilie kama unaigiza, lia nione facial expression. Usifiche sura dada. Take two. Lia. Nataka kuona unalia, lia. Cut. Dada, hizi ujue ni kazi za watu. Kama uhitaji kushuti unasema, eh? Sio unakuja unatupotezea tu si muda wetu. Mimi nakwambia ulie hii mara 4 mara 5. Ulitumwa ukataa kusoma, kaolewe basi.
Mimi mbona anafanya vizuri? Mimi mbona naona anafanya vizuri?
Unaona wewe unafanya vizuri. Mimi na nani director? Hizi kazi za watu kama hamziwezi msizingilie. Kaa pembeni kule. Nakuja kuharibu tu mambo ya watu. Asma, pita huku. Pita huku, kaa hapo. Muda sio rafiki tena. Sasa Asma, ninachohitaji hapa, nataka nikutengenezee shorts ambazo zitakupeleka wewe Hollywood. Sijui unanielewa? Short ambayo nakutengenezea hapa, unaliona hili gorofa? Nitahitaji uruke kuanzia juu kuja chini, ubingilite. Ukibingilita wewe, nitaipata shot kama Spider-Man. Sijui unanielewa ninachoongea? Nishatik. Kwa maana utaparuka juu, ukifika chini uta roll. Sijui unanielewa? Ni kitu kidogo ambacho hata mimi naweza kufanya, lakini nimekuajiri wewe ili nipate uhalisia. Sijui unanielewa? Soundman, make sure unaipata hii clearly. Unanielewa Asma? Tunafanya hiki kitu ni kwa ajili nataka nikupeleke mbali. As director, as your director. Okay? Okay. Natiki.
Samani kwanza, hivi kuna kitu nanitafuta eh?
Nakutafuta nini?
Mambo ulionihadisia nafanya mimi au mtu mwingine?
Si unafanya wewe?
We, mi sifanyi.
Fine.
Ndiyo, siwezi.
Nakwambia hivi, utake usitake utafanya.
Dada samani.
Mimi?
Ndiyo. Dada, hapo kuna kazi. Utalipwa hela nzuri, msikize ukaka.
He, kazi gani tena?
Unajua dada, watoto hawa eh? Anyway, kitu ambacho kinahitajika hapa, unatakiwa upande kwenye gorofa. Ukishapanda kwenye gorofa, tutachukua shot ukiwa unaruka, una fly over. Ukisha fly over, kamera yangu itakuchukua huko juu, una fly. Kukupiga clean shot, Tunahitaji energy ambayo hata ukidondokea kwenye senyenge unakuwa una slide hufi. Kwa sababu sisi hatukuwekei kamba, hatukuwekei ni levels and Hollywood. Unanielewa sijui ninachokizungumza? Yes, ndio ninachomaanisha. Kwa hiyo take yetu tutapiga, unaenda gorofani, unajitupa, ukidondoka chini tutakuwa tumepata shot exactly.
Hapana kaka, siwezi kufanya hiyo kazi. Hivi ile gorofa ilivyokuwa refu hivyo kakaangu, nikipanda huko nikadondoka nikafa. Hapana.
Dada, bora rahisi tu, ningekuwepo mimi ningepanda chap.